Alexander TV for professional update.
Sasa bwa bwanyu bibi nyu mumu hata etende bishi bitu bya ajabu ajabu sana bibi. Folio na nyago mole anena bitu tibibyo. Folio na nyago mole ana bitu tibibyo. Kwa kweli mwili wangu huwezi kunisamea.
Mm.
Ni motenda bino banduku cyane mweko sameine manga nabanishina suku chisatu achinachi shimo bwata yani nabana oselone mweko sana.
Mm. Yeah.
Sasa bino suku lono nuyo bwata kaga chino tarehe imina yenda mwechu imina ebe nuyo bwata kaga.
Mm. Mm. Mm.
Bibyo nashukuru sana yani biponje lunu suku kaga ungwa yine luno kaga lunu suku ungwa yine te.
Mm.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Hurasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Leo ni full my story na kaka yetu mzee wa mashauri anaitwa Dingo. Ya, kabla tujafika mbali sana, ni vile tunamletea msaada wake kutoka kwa mama fulani. Alijitambulisha kuwa yeye ni mke wa Sungusungu, alikuwa anaishi ND, lakini kwa sasa hivi ashakuwa Marekani pale Tennessee. Ya, kama kawaida tunazidi kupiga mastori na kaka yetu Dingo, na ndio kisa kutuma sisi tumemtafuta ili tuweze kumpatia msaada wake, lakini pia ndo atanyoosha kidogo na mashauri kama kawaida. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Salama brother,
Salama baba, salama salama.
na unaendeleaje?
Sisi ni wazima kidogo, tumemshukuru Mungu kwa kuona mwanga wa jua kwa siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 12 2023.
Mm. Mm. Mm.
Hivi tumemshukuru Mungu sana kwa kuona mwanga wa leo, tuko wazima.
Asante sana. Mm-hmm.
Kwa jina mimi naitwa Paulo Laurent, kwa jina lingine Dingo Laurent.
Mm. Maarufu Dingo.
Dingo ndio jina hilo kabisa ambalo linajulikana.
Mm. Okay, kabla tujafika mbali ya usijua Mwaga Sombe tena na macho madogo saki masikio makubwa, na niliweza kusikia unaongea na brother fulani pale kuwa unaingia mtoni, lakini pia ukishatoka mtoni utatembea sana leo. Tulipenda tuelewe mtoni kuna nini kule.
Kwanza mimi niliweza kusahau sana kwa kweli, mwili wangu huwezi kunisamea.
Mm. Mm.
Ni motenda bino banduku cyane mweko sameine manga nabanishina suku chisatu achinachi shimo bwata yani nabana oselone mweko sana.
Mm. Yeah.
Sasa bino suku lono nuyo bwata kaga chino tarehe imina yenda mwechu imina ebe nuyo bwata kaga.
Mm. Mm. Mm.
Bibyo nashukuru sana yani biponje lunu suku kaga ungwa yine luno kaga lunu suku ungwa yine te.
Mm. Mm. Hivi sponge utapitisha mara ngapi?
Viponje nitapitisha hata mara 10.
Mm.
Leo mimi nitanawa kaga sana. Leo mimi nataka watu waweze kujua kama kaga ni rafiki wangu.
Mm. Mtoni ile kaga.
Leo tarehe 10 mtoni ule wa kaga ule ambao tunanawa sana sisi wa vijana.
Mm. Mm.
Leo tunanawa mtoni wa kaga sana. Sasa mimi tanawa sana tu mpaka kaga hawezi kunisikia kama mimi ni nani.
Mm. Ndio. Ya, na vile vile ukamwambia huyo brother kuwa na leo utatembea sana, na tungependa tujue mzunguko wa brother Dingo kwa leo kivipi mpaka atembee sana.
Kwa leo mimi nitaweza sema ya kwamba nitatembea sana kuangalia kambi gisi ilivyo, na kuangalia sehemu palipo vilio.
Mm. Mm. Mm.
Maana mimi ni mpenda vilio sana, kwa sababu tunajua sisi wa binadamu ni watu wabaya.
Mm. Mm.
Mtu afike kilioni, huyu mtu anaenda kuteswa, watu wanamwachia maiti. Huyu afikake kwenye vilio, huyu afikake kwenye... Sasa mimi ni mpenzi wa vilio.
Mm.
Leo nitatembea sana niweze kujua popote ambapo pako kilio, niweze kuikaa, kama ni chakula nile. Kwa sababu hata na mimi wakati nitakapokufa watu watakula sana.
Mm. Mm.
Lakini sijasema hivi kama vile niko nasurutisha au kama vile niko na kazi kwa kutaka watu kufa kwa njo raha yangu.
Mm.
Kufa kwa watu mimi ni huzuni.
Mm.
Ni huzuni sana. Nataka tu mimi niweze kugomboa wale ambao wafikaki kwenye vilio na kupewa maiti na kutukaniwa sana na majirani. Huyu afikaki kwenye maiti, yeye ndio mtu wa kwanza kufungua duka, yeye ndio mtu wa kwanza kwenda kwenye mashamba. Sasa mimi ndio mtetezi wao. Leo mimi nitafika kwenye vilio, nitakula sana, yani nitakula sana na aka kabwana aka kapilipili aka.
Takula sana.
Naomba watu wanielewe vizuri na Watanzania wengi, aka kanaraza sana ya kula. Mtu hajapata aka kwenye kula pilipili huyu anaraza mwanangu, pilipili no anaraza sana sana pilipili ye yeah.
Pilipili hiyo.
Nde Mungu anlele ono, Mungu anlele na me wake elwa ulo. Vitu vyote tunavyovikula Mungu alivionja, akatuachia makombo. Kwanza Mungu, watu wasipomshukuru ni wanyama sana. Kwa hiyo pilipili huyu Mungu alianza kumtumia, na kama Mungu alianza kutumia, Mungu hakutumia bangi, hakutumia pombe. Angeitumia pombe na bangi, tungeona kumbe vitabu vingituonyesha, lakini Mungu hakutumia pombe wala pilipili. Nani sigara. Alitumia pilipili. Kwa hiyo leo mimi niko natembea sa lunu lusuku lono babochwa bandoko chane babembe. Lunu lusuku limonyata sana sana tu. Ni pilipili lusuku nonyata nayo sana. Kwa hiyo no ulia sana. No ulia sana, no ulia sana. Mungu abashitwa bino ni Mungu iti parfait pilipili munyu amanga. Asante amanga sana.
Ya, asante sana. Sawa, na kuna msaada wako hapa. Ya, kuna mama anafurahi sana. Ya, na kuna interview ambayo tulifanya wewe na ukaweza kuambia wale ambao wameamini, tuseme Wakristo, ya kuwa waonyeshe viokokeo vyao, waonyeshe viokokeo vyao. Kile kitu yule mama alifurahi nacho sana mpaka akasema da, Dingo ni mtu ambaye ananifurahisha sana. Mwisho wa siku akatoa msaada wake, akasema kidogo japo ya sio hata hela nyingi sana, akiwa anakuambia ule mwana kutolea kidogo kesho atakupa ya kutosha.
Atakupa vingi.
Ya.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nishikie mic kidogo hapa. Ya. Labda tutakuwa shortcut ya 1 2 3 4 5 6 7. Ya 70,000.
Asante sana mama, Mungu aweze kukusaidia kwa matoleo hao ambao ulioweza kunisaidia. Wewe ni ndugu yangu sana mama. Mama noshukuru manga na nunge na shoma nyole nyekebo kwa ndeke olo OND masungusungu. Kwa kweli napata msaada elfu mami mwenji na chipata ichino iwa chimona napata yacho kabisa cha enea. Kwa hiyo mama, Mungu awelele manga nobe familia yose. Mungu awelele manga. Manga inose. Shiki na shukuru na mama ngozi di tomanya. Na shukuru no mano elfu mami mwenji. Chile manga shina kacha mama shina kacha. Obabwele obana manyaini bamango ngwatelecha. Na mama ngwa mule mwapokera mai mashauri suku kwa suku. Suku kwa suku. Ono bwana tango lo suku inalo londa. Na beni ene mo nabo matatizo fulani fulani. Lakini nunu suku tarehe yomina yenda. Ta oshishida bya byambole cha msaada nunge na shukuru sana ale mwaminifu. Na chipata Mungu awelele sana mama ule o nkwa tenesi. Na Mungu atendo ule nkwa tenesi. Mungu Marekani o.
Marekani.
Asante amanga mama, Mungu awelele manga.
Ya, ni vile mama tumekupatia baraka zako, hongera zako, Mungu akubariki sana. Wanakuambia kutoa ni moyo na sio utajiri. Brother Dingo ameshukuru sana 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 na mzidi kumsaidia. Na watu wengi wanajiuliza kwa nini Dingo sana kwenye channel ya Alexander TV. Sio hivyo bwana. Ukishatoa msaada wako ni vile tunakuja kuwakilisha, lakini ndani yake inabidi tupige mastori kidogo, kwa maana huyu ni mtumishi ambao kidogo ni mtu wa mashauri. Inatakiwa kidogo tunamkabidhi ya msaada wake na tukimalizia na mashauri. Na cha kumalizia ni vile watu wengi wanajiuliza kwa nini Alexander TV inatia msaada wa mtu public. Sisi tunaishi kwa uaminifu kabisa. Ya hii nilipenda nitie wazi wa watazamaji wa Alexander TV ya kuwa sisi tunataka tutie vitu public ili ule mwenye kitu chake aamini ya kuwa kweli kweli vitu vyake vimefika kwa uaminifu bila tatizo. Je, bila sisi kusema hii 70 na kuionyesha hapa, mama angeamini? Labda angefikiria labda tumetoa 50, 40, lakini ni lazima Alexander TV tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha vitu na kuwa na ushahidi ambao uko sahihi. Kama kawaida, umefilia wapi? Fanya kama una subscribe, kulike na kucomment uzidi kupata vitu ambavyo vina chachu ndani yake kupitia Alexander TV. Ya brother, okay?
Labda tungependa tuongelee sasa yale mashauri kidogo.
Sawa sawa.
Ya, kuna mashauri kidogo kwa maana sisi hatuwezi tukakuacha uende kivivi kwa kisa labda ushapata zawadi nini, hamna.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa huu ni muda sawa mashauri kwa braza yetu Dingo.
Kwa kweli wa ndugu zangu, naanza na kutanguliza mambo ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Kwa kweli wa vijana wenzangu ambao mnaonishinda miaka na mimi nashinda wengine wa vijana miaka, wa vijana wetu ndani ya kambi, kwa kweli mmeshatesa kambi sana. Kutesa nini ni? Kutesa ni mambo ya kuiba. Bandoko chane mwabotesa no kambe manga ni iba. Baombaka mule muiba manga, iba manga. Sasa ili niko banjumbe wa Mungu. Nimotaki obwela bino ndoko chane mambo ya Marekani maeleo na maemwendelea. Batika ya Marekani apano batiko mambo mabuibi. Lomo lusuku ona batiko mambo mabuibi. Tonobe ale onyesha ola dogo, onyesha ola dogo.
Onyeshe.
Onyesha kule. Waone ile alama ile. Lomo
Ndio vijana wenyewe wanajionyesha, vijana ndio wenyewe.
tono shika ala nduku chane. Sasa ala tasikila nto na nto wa onde yalatu. Wa vijana nyinyi ambao mnasumbua kambi na kuiba, na wapa mashauri ya kwamba mwachane na mambo ya wizi. Kitabu cha Mathayo 4:15 kama sijadanganyika kimesema mtu huyu asiyeheshimu baba yake na mama, asiyomheshimu baba yake na mama yake. Kitabu kimesisitiza mtu huyu hafe. Yaani Mungu amesema ya kwamba ufe. Mungu atenda ni oh we obe mwana wasati bizazi. Sasa no kambe mule bazee basili. Mzee atambea kisola mwaiba. Mbombaka na nywanya atashika ibe yabo bitu mwaiba. Hey tabia benye kiba mbaka nane. Bechuwa situshe fipa toto cha madawa tushima ngoya kana kiazarani. Mutu ruhusu benyu baibi kama tumuye fipa nosi. Na ni motaki tenda obana na kambe ni bo osu shungu eno enywa. Kambe yele mobe achincho se zarau mbijiji. Kambi ndio inaweka zarau kwenye vijiji hii ya kambi. Kambi hii ina village 52 kama sijadanganyika. Wakimbizi wamesha kuwa wengi sana ndani ya kambi. Kusumbua kambi ni kwa nini wa vijana? Hawa ndugu zetu ambao waliokuja wa Bunagana wako wanashangaa sana sisi ambao tunakutaniwa hii kambi ya Nyarugusu. Bamushangaa manga bandoko chetu ba acho. Bila matenda bechiba ibi. Kwa kweli wangola tabacho na baibi. Kwa hiyo nkeni akopaswa change mfano wa mboka. Kwa hiyo nimotaki tena nibo mbijiji imo mocho matokezo mabuibi. Mbijiji imo mocho matokezo mabuibi. Sababu kama benyu mwike nibo mwabunda mibi mbijiji. Yale mwana wa fulani, bino na bino, bino na bino. Mwanle. Sasa hicho taishi kweli. Naomba serikali ya Jamhuri ya Tanzania, mnaposhika mwizi asifungwe miezi 6, afungwe miaka 6. Hata mimi hivi gisi ninavyosema hapa nikishikwa kwenye wizi miaka 6. Kwa hiyo wandugu zangu ndani ya kambi, wa baba wa mama, hapa tuko na watu wawili tu ambao hawezi kutusumbua ndani ya kambi, watoto na wakina mama tu. Wanaosumbua hapa ni wababa wazima kutuma wa vijana wao mwende mkawinde mapaka. Watu wengine mpaka wanalisha watu wengine mbwa chibelebele. Eh bwana, kwa nini tu tunalishana vitu ambao sisi hatukulaki sisi wabembe? Betu wabembe tutokio na tobwa. Bino tobwa to mangi to mole bwa nonsenge. Ichima ni mangwele nyama ya ng'ombe, nde to tobwa to moto kuchibwa misenge batuila tobwa japo. Tole anena bitu bivamiana vamiana banduko chane babembe. Tuachane na vitu vya kuvamiana vamiana. Tutakuacha pale, onyesha tena pale we dogo, onyesha pale.
Ataonyesha.
Pale, pale njoo kwenye tutakuacha we mwizi. Marekani kule kwenye uko unasema mimi nitaenda Marekani. Sisi hivi tumisha kwa RCC. Tutakuacha pale, RCC yako itakuwa pale makaburini. Kwa hiyo mtu anakuwaka na jeshimu mwenyewe. Munulizoliza madawa. Munulizoliza madawa. Unagusa mlango, mlango umefunguka. Umegusa dirisha, kazi yako. Tutakuwa tunawalalia na mipanga pale kwenye dirisha ama kwenye mlango pale.
Tomangu muyalina lala benene anlango ale na mpanga. Lelo binga chobo obo tokutola. Na hata mukyo kaba be mukyo taka mabo kutola washi wakabela bule. Kwa hiyo bandoko chane babembe babondo babocho na achana na nkano ayubo so babocho na machana chake suku chani sana. Shataka benywa mbaka imangu wiba nataka mwe Marekani. Muyo mwana Marekani apatu ushika ie. Mashauri manu mangana tushinde PM. Hata ina kama naiba na botenda eyo. Ni bunji nonse kama lili yakwa ni yakwetu. Shina bantu hiyo la mashauri ontandao alafu nongende ala akili abo abola. Ele emo etu nataki tenda ni ike na botenda mangalunsu kuchitare yomina yenda mwechu yomina ebe tu swingelo mabona ane tole emambu mabuibi tena manga.
Yeah. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Ni full my story na kaka yetu Dingo mzee wa mashauri kama kawaida. Ya sawa brother, tulipenda tu discuss kidogo kuhusiana na hii swala ambayo imetrend hapa kwetu, ni hatari sana. Yani sidhani niseme nini, ndo habari ya mjini kwa sasa hivi. Ya Follow Bugatti pamoja na Bebero Nyago, Nyago Man Bebero. Ya ni watu kidogo, watu waliwazoea labda kama vile mkogotano fulani hivi, kama bifu fulani hivi, kama vile yani sijui niseme nini kwa ajili yao. Lakini kwa sasa hivi ni kale washakuwa marafiki, ya washatoa ngoma pamoja na washaingia location na ngoma ishapanda afu inatembea sana. Wewe kama mshauri kwa watu ambao walikuwa kama vile na bifu na kwa sasa hivi wamekuwa pamoja, wewe kama mshauri labda una chochote cha kushauri hapo?
Nitaweza sema ya kwamba kwanza havikwaki vizuri sana mfanye urafiki kutukana tukanana mulishane mangumi baadaye tena ndio mfanye urafiki. Hii haikuwaki. Hakuna simba na chui hawawezi tembelea pamoja kwa sababu wote ni wakali na wote ni wajanja. Kwa hiyo tu kitu ambacho niko nataka nishaurie wasanii hapa ndani ya kambi, nyinyi ndio mnatuongoza, nyinyi ndio mnatoa upweke ndani ya kambi. Na kama nyinyi ndio mnatuongoza na kutoa upweke, mnatakiwa muwe kitu kimoja. Sasa bibyo tebikwa byangene batumbele mutangosa ala mupikane mangumi moto ane pako ba manenyu sababu ba ombaka bachinu suku musoto ana paka nyo onkia tangoto ungungwa bimo bitu bya ibu aibu inosi. Sasa obe kama ochindo atusombika. Sasa bibi tibishibya ngene batu isamba te folio na nyago tibishibya ngene mutango pikana longe mwashisambe na mwa mashauri nani mumbo chabeni Folio na nyago mule anina bitwe tibibyo bechu twamuonda sana twamuonda manga sababu benyu ba mumato yawo eno kambi tumumu tango changa mwenendo wabasani nenyu mwashunga kwa Diamond opikana na omuntu ono Tanzania mbasani nake ama Alikiba muntu ngo bakyo sala au Kanumba mwabo ngwalo pikana.
Follow na Nyago.
Sasa bwa bonyu bibi nyu mumu eta etende bishi bitu bya ajabu ajabu sana bibi. Folio na nyago mule anena bitu tibibyo. Folio na nyago mule ana bitu tibibyo. Sawa kama mumu eteta bimo bitu te banyu ebanyu ete bishi byange mnakona usani wose wa eno kambi. Bana nyu bose bananyu a sababu yenu benu. Nde mu mango samba na mu mango lel na omo na eto nonge nataki mwa mashauri manima mwisho. Benyu basani mu mango ilwana nibe ana be ana masumu mbya olya. Ne kusumo wole molondo elino be mya olya saba omutakai ana kwa utushende bya kibitu. Familia yake nda bya bitu. O ensala bwangana ngana nose. Na Mungu mwenyewe atendile hakika kufa mtakufa. Sababu nyono msalaba tutono wa Mungu longo mango msalaba tocho. Iyele ni matate na Bwana alitupa, Bwana ametwaa. Eti bikyo wabange batwa elelo. Ono weto twatenda muntu wa yaka ono afa nywele benyu. Benyu kama yakale wenyu kama tumishi yakale wenu. Bechuto afa bechuto achomboleza noze. Kama benyu ba yakale wenyu kama benyu yombyale we. Kwa hiyo folio na nyago mashauri mani mani bomule isa ala saala. Tambwe na chui tabana samba. Wala alala na mbochi tabana samba. Waongo ama nyu na sukari tabana samba. Au mwema na ndakala tabana samba. Tumungu natenda bisambo manga manga. Bene bene mwema na ndakala mukiomana kyobile manywa. Nyu na sukari mukiomana binde sirumu inose. Nde tole ana chichwali mumango tengeneza usanii wa ngene.
Ni heshimu usanii yose ndani ya kambi. Na ene yose mu mashauri mumango ompa heshima yangene. Asante amangala Mungu amwelelo eyo.
Ya cheers kwa mtazamaji uliotufuata mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe, na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.